Shalom shalom, watu wa Mungu mahali pote mumepatikana, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi hapa mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku. Nawasihi sana ndugu zangu walio mbali na karibu, na kwa yeyote ambaye maneno haya wala ujumbe huu una muhusu, anayehusika na ujumbe huu. Ni siku za kutosha ambazo zimepita, nilitoaka tena ujumbe kuhusu usafi wa choo, usafi. Lakini tena katika siku hizi yale maneno tena yananijia moyoni mwangu. Na kumbuka miezi iliyopita tulifika katika kijiji fulani ambapo ilikuwa kabisa giza usiku, ng'ambo na ng'ambo tunaangalia mbali, hakuna manyumba, ila tulionaka nyumba moja kwenye mlima, na wakatuambia kwa ile nyumba ni nyumba ya maombi. Tukaenda hapo. Kufika hapo tukakaribishwa, walishangalaka kutuona, wakashituka, tukaanza na maombi maombi maombi. Watu wakashangaa, wakasema watu wanaweza pokea watu, kumbe wanapokea malaika. Bali tukaribisha kabisa. Baadaye mimi nikalemewa na choo, nikamwambia jameni, naomba niende chooni mnioneshe kwenye choo iko. Mama moja akasimama, tukaenda naye. Nikaona tunafanya kamwendo kabisa, tunatembea kamwendo. Nikamwambia mbona hatufiki? Na hapa hakuna manyumba, ni majani majani tu. Akaniambia uingie mle mumajani. Nikamwambia mie niingie mle mumajani kwenye choo iko? Tafadhali wapendwa, hakukukwaka choo, hakukukwaka kabisa. Mimi nikamwambia yule mama, mimi siwezi, siwezi. Ningie tu mpori mumayani, haiko hata pori mumayani. Siwezi mama, siwezi kabisa. Basi nikamwambia kama vile maandiko yanasema, nikamwambia nilete basi hata jembe basi. Nilete jembe nichimbule shimu, kisha baadaye nitafunika. Kama vile maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mahali ambapo tunaishi panapaswa kuwa safi. Na ikiwa hakuna choo, mchimbule shimo, mfunike yale mambo ambayo uchafu ambao utakao watoka, mfunike ile uchafu. Basi yule mama akakimbia akaleta jembe, nikafanya hivyo. Wapendwa, ile jambo ilinigusaka. Nikasema kumbe kuko watu ambao wangali wanaishi na hawakwaki na machoo, hawakwaki na mawese. Wakishasikia choo wanaenda pale, wakishasikia choo wanaenda pale. Nakumbuka tena ingine wakati, lakini Mungu anakuwa Mungu ni wa ajabu kunifunulia mambo mengi. Nakumbuka ingine wakati naenda ingine katika ingine kijiji, kulikuwa mashamba ya mihindi ya kalanga. Tunaipenda kuingia katika shamba moja hivi. Maana kwenye tulikuwa tunapita ilikuwa tu niseme choo kubwa, mamavi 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 mamavi. Nikisema niki huko kwake mawese bandugu. Ni nini? Maki huko kwake mawese. Bamoja bamoja ndio biko na kawese, biko na bamoja ndio biko na mawese, bengine habana mawese. Habana vraiment banajisikiaje? Anakuja anaenda pale. Unakutana mtu mmoja anaikala pale, unawaza peut-être ni choo ndogo, kumbe na choo kubwa, vyote banamalizia pale. Tena mwingine. Hayo mambo yakanigusa sana. Makutenda mami vijiji vimoja ambavyo kwa kweli unashindwa kumeza chakula. Ukienda kwenye choo unashindwa kumeza chakula. Hautakula tena, unashindwa. Unaenda kuchoo, unaporudia unakuwa unawaza tu vile vyote vyenye uliona. Bamoja machozi na yala, zingine macho zinajaa mivunyu, ile mastiko, mavidudu uko naona vinapanda, na mahali mara utatia mgulu zinajaa.
Mainzi kila mahali, unakuwa unashindwa. Utaona mahali ambapo watu wako kwenye umati wa watu wanaenda kwenye choo, baada ya kutia uchafu ndani ya tundu ya choo, au wanatia uchafu chini, wanatia pembeni, na wanaona tundu jameni, banaona tundu ile, lakini banapendezwa kwenda kutia pembeni. Nikakuwa namuuliza Mungu, hili ni jambo gani? Ikanikumbusha wakati tuko vijana tuko tunakomaa kumachoo za shule za masomo, mara kwa mara tulikuwa tunakutana wamechafula, wamechafula, wamechafula fasi yote, pembeni pembeni, kila mahali wamechafula, na wamoja wametia kwenye vivambazi, wametia nani uchafu yao kwenye vibambazi, kwenye milango. Na wengine mara utakutana damu za wadada iko katika ugonjwa wake wa mwezi, damu imemtoka, anaacha pale, anaenda. Unakutana vile vyote, kila aina ya uchafu ndani ya choo. Nikakuwa namuuliza Mungu, hii inaweza kuwa nini? Hata nikaendaka siku moja, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Nikaendaka siku moja, nilikuwa katika maombi na kulikuwa fasi ya ba étudiant, na wale wa étudiant walikuwa wanganga jameni, shule kuu ya Kinganga. Naenda hapo sasa hiyo siku nikasema sitaenda nyumbani, nitabakia katika mule mule mwaile lunyumba mulikuwa kanisa, mulikuwa chapelle, wala mulikuwa kanisa fasi ya kuomba. Nikabakia nikasema nitalala usiku. Ile siku nilalaka usiku mkanisa, nilikuwa mimi peke, ningali binti. Sasa hapo nikasikia choo usiku, nikajua mlango iko pale ya choo. Na kwetu hivi kulikuwa probleme ya délestage ya courant. Courant ilikuwa inaenda mausiku masaa moja hivi. Sikumbuki kama nilikuwa na telefone. Eske telefone zilikuwa hiyo na waza sikukuwa hata na telefone aseme nitawakisha. Na waza tulikuwa ndio na matorshi hii mataa ya kuwakisha ya mkono, matorshi. Sasa nikaenda kuchoo, kufika hapo nikaona ilikuwa choo ya kizungu, zinakuwa sana mfuniko hivi. Nikakamata mkono aseme nifunule mfuniko hivi, mkono yangu ikashaya ikaingia mule, kumbe ilikuwa choo ilishaka yala, maanake na mai fasi yote buchafu kabisa. Nikasema kubanganga biko hivi. Tena ingine siku nikaenda kwenye ile inasema ilikuwa mumuji, haikuwa siku village, ile ilikuwa mumuji. Sitasema majina ile mamuji na mavijiji. Yengine siku nilikuwa kwenye nyingine chuo kubwa. Hapo nako kulikuwa machoo hizi za shimu nzuri, lakini hizi za shimu ziko na tundu, lakini ziko nzuri kabisa, iko za budongo, muko sima, muko nini. Lakini pale nako watu wa étudiant, wanafunzi wa chuo kikubwa kama si, na wengine watu wakubwa walikuwa wanaingia humo, wanaona tundu lakini wanapendezwa kutia pembeni. Namwambia Mungu, hii inaweza kuwa nini baba? Inaweza kuwa nini kabisa? Yengine wakati hapa nishakuwa sasa, nishakuwa niko mwinjilisti, niko naenda na ubiri injili. Naenda tena kwenye nyingine chuo, hayo haikukuwa chuo kikubwa, lakini ilikuwa haikukuwa A1, lakini ilikuwa tuseme A2. Naenda hapo, kwenda hapo ndio kwenye nilipangishiwa. Sasa wanafunzi walikuwa mafungo, walikuwa wanaenda fasi, walikuwa wanaenda kwa mafungo. Bakatuonesha hapa ndio fasi ya kukogea, hapa ndio machoo. Tukaingia humu, nikaingia humu, nilipoona hali maanake madushi zilikuwa hizi madushi zinajengewa na mabriki na sima, na machoo nazo zilikuwa hizi tu machoo za mweupe chini tu. Naingia humo, naangalia kwa pembeni pembeni, Mavi mabuchafu ilishakaoza, ilishakakauka, ilishakaoza. Mtanisamee venye viko na noze, mtanisamee sana sababu lazima haya mambo niyaseme bandugu. Imenilemea sana. Tafadhali mfikishe, mpane, mfikishe maujumbe, muambie watu wajitahidi. Basi nikasikia Roho wa Bwana ananiambia, na hapa mimi natoka Ulaya, mimi naenda huko kwenye kijiji. Na ikukwata kijiji ya ajabu kabisa, walikuwa watu wenye balisha banasoma, banaendelea, banajikaza. Aseme mimi ndio nasukula ile mawese. Roho ananiambia wewe ndio utasukula. Nikamwambia baba, unisamehe. Mimi nakuja kuhubiri Injili. Mgeni maarufu. Mkutano itaanza siku ijayo. Kisha mtu mwingine aanze sukula mawese papa. Kaambia mwanangu, kama unanipenda wewe ndio sukuli mawese. Tulikuwa na mwenzetu mmoja ambaye tulikuwa tunaenda naye. Yakaniambia mama Mireille, hata baniambie nini, siwezi, siwezi, siwezi sukula hii mawese. Kaambia Mungu akikwambia, aseme hata baniambie nini, hata baniambie nini, siwezi sukula hii mawese. Nikasema Yesu, uko unataka nini? Kweli Mungu wa mbinguni, kumbe kukutumikia ni msalaba hakika. Ase yeyote atakayenifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Yeyote atakayenitumikia, yeyote atakayenifuata, atakayenipenda, ajitwike. Haiko sema ataka kubebesha hayo. Wewe mwenyewe. Basi nikasema baba, na mikono hivi ni nguvu. Nikashuka kwenye hospitali sababu ilikuwa chuo ya Kinganga. Nikashuka kwenye hospitali nikaambia watu walikuwa pale, nikamwambia mnisaidie, mnipe hata basi maga nivae na chombo niende nisukule mawese. Ndio wakanipatia kama maga na chombo mie ule banduku. Nikaanza sukula. Ndio sio mara kwanza niguse uchafu, natumikaka maji, lakini ile moya hapana. Ile moya hapana. Maana nilikuwa nasikia tu nitapike. Nilikuwa nikasema Yesu Kristo, hapa ni wanafunzi, ni wanganga na ni watu wakubwa. Inakuwa nini inapita mkichwa Bwana Yesu? Basi wapendwa, nilimalizaka kazi ile. Sasa tena nikaende ingine mahali, ila ni mavijiji tofauti. Ndio maana niko nasema kwa watu wote wenye wanaweza pata ujumbe hii huko kwetu. Nikaenda kwingine mwingine. Hiyo mwingine ilikuwa inajulikana ya kuwa watu wa kule wanakuwa wasafi, wanakuwa wanajikaza. Mafiga yao na choo zao zinakuwa zinajikaza, zinakuwa safi. Lakini wale watu wameanza kurudia nyuma, kushuka kabisa, kurudia nyuma. Maki kuko machozi moja ulikuwa unaenda nazo, antuka unajisikia mubaya, mubaya kabisa. Zimoja ni kweli bamoja bana uwezo, bana abafunike juu na bana chetu mulango pale, unaingia mule, mai mvua inanyesha, vyote vinanyesha, vina vumbi, vyote viko pale. Sasa ya kushangaza na ile nataka natamani kugusia pale sana. Ya kushangaza ni nini? Ya kushangaza unaingia mwa ile choo, ndio habana mapapie ya kujipanguza, wana maji ya kujitawaza. Ni vizuri, ni vizuri kabisa ile kukuwa na hiyo maji. Lakini sasa utakutana chombo ambacho wanatumia kwa kutia mai ya kwenda kuchoo. Wanakuwa na chombo kimoja, chombo kiko wazi, maizi mara zinaingia mule. Utakutana chombo zimoja ziko uchafu, zimekwisha kugeuka rangi, maji yenye iko mule iko uchafu, mko kikombe kimoja, na ile kikombe ndio kila mtu anakuja anazola, anaenda anajisafisha. Sasa hapa hizi siku yale yale yote yako yananijia, hizi siku yale yote yananijia, naanza nikakumbuka, nikakumbuka, nikakumbuka.
Nikakumbuka, nikaambia dada moja anitumie picha ya choo yabo yenye niliingia kama mara limoja. Akanitumia picha, nikaona anajikaza, inasukuliwa. Nikamwambia felicitation. Nikamwambia hivi, ile choo mlikuwa mnaingia mlikwisha jaa mpaka kwa ile kiwango, mlikuwa mnajisikiaje? Akaniambia acha mama, ile choo tulikuwa tunaanza pata magonjwa za ajabu, ma infection. Maki unaenda mchoo, maanake harufu wala hata ile joto ya mchoo iko inakupandia juu, kama vile wanawake bamingi wamepata magonjwa, hawajui ugonjwa wameitoa wapi. Wamoja watasema wamelogwa, wamoja watasema hivi na hivi, kumbe ni sababu ya choo, ni sababu ya mawese, ile maji ya kujitawaza. Kila mtu anakuya na mai, na mwenye kuna hii ugonjwa, mwenye iko anakuya na zola na ile kikombe moja, anajitawaza nayo wala anajisafisha nayo, tena anairudisha mule, hakunawa mikono, hakufanya kitu. Nakumbuka siku moja tuko kwenye kijiji kimoja, kuko mtu mwenye alikuwa na diare, alikuwa na harisha, na anaenda mule mule mwa ile choo, na anakamata ile ile kikombe. Yesu. Sikilizeni wapendwa, watu wengi wamepata madhara sababu ya choo kuwa chafu. Watu wengi wamepata shida sababu ya choo. Wamama wengi mara hiyo ni najisikia ndani, ni kwa dhamiri safi najisikia kabisa ndani yangu. Wamoja mara wanaweza wakasema wamepata, wamoja wanaweza wakasema wana shida mbalimbali, aina mbalimbali, mara za uzazi. Hiyo ni mawazo yangu mimi, ndio ninawaza hivyo. Mara za uzazi, mara za vitu fulani, magonjwa mbalimbali, hawajui ni wapi walitoa. Kumbe wengi wanapata shida hiyo. Nasema ni mawazo yangu ndani ya macho. Tunajua ya kuwa shetani wala watu wa giza mambo yao mengi ni uchafu. Abo wanapendezwaka sana na uchafu. Tumekwisha kusikia maushuhuda mbalimbali ya kuwa wamoja chakula yao ni mavi, chakula yao wanaenda kwenye mwese, ndio wanachezeaka mwese. Kama niko na problem ifaa ende mwese akule mavi, njo asikie mzuri, njo apone, njo apote, sijui biko na vyabo na maarifa zabo. Sasa mule mwese yako mukikuwa na kwa uchafu, tunajua kama katika choo mnaweka kila aina ya uchafu, na mainzi na mamivunyu na manini na manini, na tunajua ya kuwa nguvu za giza, pepo wachafu wanafananishwaka na inzi na uchafu. Sasa shie na wamoja ambao wa Kristo, jameni, choo zetu zinakuwa zimeoza. Choo zetu hawezi ingiamo mara pili, na zaidi kama kuko watu wengi, kama kuko mamikutano, kama kuko watu wengi, nguvu za giza zinakuwa zinachezea mumawese, wachawi wanachezea mumawese. Kisha jameni, unakuwa naacha wese yako iko buchafu, unakuwa unatumia chombo kimoja watu wangapi? Unakuwa maana yake mambo yako ya mwezi, ugonjwa wako wa mwezi yote unakuwa unaacha pale, unaenda mara ngapi usipate shida. Baadaye utakuwa unalaumu, unalaumu, unalaumu. Tafadhali na wasihi tujitahidi sana, tuwe makini kwa ajili ya machoo zetu. Tunajua kama katika choo mnaweka kila aina ya uchafu, na mainzi na mamivunyu na manini na manini, na tunajua ya kuwa nguvu za giza, pepo wachafu wanafananishwaka na inzi na uchafu. Nguvu za giza zinakuwa zinachezea mumawese, wachawi wanachezea mumawese. Kisha jameni, unakuwa naacha wese yako iko buchafu. Sasa shie na wamoja ambao wa Kristo, jameni, choo zetu zinakuwa zimeoza.
Choo zetu hawezi ingiamo mara pili, na zaidi kama kuko watu wengi, kama kuko mamikutano, kama kuko watu wengi, unakuwa unatumia chombo kimoja watu wangapi? Hakika Bwana amenitia yale sana kuroho yangu, na nimejisikia nitue ule mzigo. Walio milimani na mabonde, tukeshe juu ya machoo zetu, ya mawese zetu. Ni ya muhimu sana bandugu yangu. Ile ndio nilikuwa nayo rohoni mwangu. Tujikaze, tujitahidi kwa huruma za Mungu. Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mili yetu humo ndimo Roho wa Bwana anakaa. Lazima tuite mazingira ambayo tunaishi, mahali ambapo tunaishi pawe safi. Ninajua unaweza ukashindwa sababu ya madhaifu ya mwili, sababu ya ugonjwa, sababu ya vita ya kiroho. Adui anapendeka kuletea vita vya kiroho ili kuwa unashindwa kutengeneza mazingira yako. Na mimi najua ya kuwa ni shetani, ni nguvu za giza ambazo zinashambulia watu ili wao wanaacha toilette buchafu ili shetani na watu wake wapate gisi ya kumiliki mahali pale, gisi ya kuchezea mahali pale. Ni nguvu za giza. Watu wazima kuona tundu waende choo pembeni. Nguvu za giza, watu wazima wakamate choo yao baguse kubibamba. Ile ni uchawi, ni mambo ambayo isiyofaa. Kwa hiyo tujikaze. Wanaotarajia uamusho, wanaotarajia uwepo wa Bwana, wanaotarajia nguvu za Bwana, wanaoenenda katika Roho, lazima wawe wasafi, lazima wawe wasafi. Basi naomba Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe.